Na masuala ya kiafya. Kila siku ya Jumatano lazima tuweze kuzungumzia afya ili kuhakikisha kwamba pia unaweza kuelewa jinsi ya kuishi ukiwa na afya bora na kwamba si bora afya. Na ndio siku ya leo tukaweza kusema tunatenga muda kutokana na ile kampeni ya chanjo ya polio inayoendelea huku mashinani katika vitongoji vyetu vya kaunti ya Mombasa na maeneo bunge yetu ambayo tuko nayo, na nikaweza kumtafuta mmoja wa afisa ambaye anasimamia kitengo hichi cha elimu ya afya ambaye ni Bwana Ruphas, yuko ndani ya studio kutueleza zaidi kuhusiana na ugonjwa na chanjo hii ya polio ambao wengi wameweza kuzungumzia wakisema kwamba itakuwa vyema wakiweza kuelewa zaidi kutokana na chanjo hiyo ya polio. Bwana Ruphas, nikirudi kwako hapa, na kama nilivyokuuliza hapo awali kwamba pengine tayari chanjo mmeweza kupeana na mtu angetaka kuelewa pengine katika kile kipindi ya zile siku ambazo mlikuwa mkipeana zile chanjo, pengine changamoto kubwa ambayo mmeweza kupitia ni gani?
No, nimekwambia katika hii round ambayo tunaendelea nayo changamoto zilikuwa kidogo sana. Because unajua ile changamoto ambayo tulikuwa nayo ile round 1 ndio tulijaribu kuaddress tukatengeneza round 2.
Right.
Round 1 team zilikuwa kidogo. Sasa ikawa kulikuwa kuchoka kwingi, hata mambo ya transport ya magari ilikuwa kidogo pia.
Naam, ilikuwa chache.
So tukawa na hiyo movement tulikuwa na shida. Ambayo kitu ndio tuliporudi pale katika kwenye washikadau wetu, hiyo ni kitu ambayo tulikalia chini tukaona hiyo challenge. Na kila mtu kweli akafeel, kwa sababu kama round 1 hata kuna tukimaliza hizo siku 5 kuna mahali kulikuwa watu walikuwa hawako wamefikiwa. Unaona eh? Sasa wakati tuliaddress hiyo issue tukaongezewa namba za timu, tukawa na magari, transport tulikuwa tuko sawa. This time nilikwambia kama saa hii leo, jana ilikuwa siku ya tatu, sio?
Right.
Jana ilikuwa siku ya 4, sorry. Si ndio eh? Kwa sababu leo wanapumzika. Ni kama ile tunaita mop up ilikuwa imeanza tayari. Kumaanisha kwamba kila mtu amemaliza kwake, sasa tunajaribu kuangalia yule mmoja ambaye hakupata dawa.
Right.
Unaona eh? Ukiangalia kama coverage yetu sasa kama saa hii, unajua ile round nyingine iliyopita tulikuwa around 76%. Unaona, kwa sababu ya hizo shida hatukumaliza.
Naam.
Ingawa hata tunasemekana sisi ndio tuliongoza, wengine walilemewa zaidi. So this time nimekwambia kama sasa hii kuanzia ripoti ya juzi, sababu ya jana nafikiria ilikuwa na leo ndio imefika. Kila timu tulikuwa above 90%.
Right.
So unaona tayari tunaonekana pale ile tulipo address the challenges kwenye round 1 zimetusaidia kwenye round 2 imekuwa rahisi zaidi ya.
Right. Bila shaka.
Yeah.
Right.
So ile tu tuko nayo ile tuko nafanya ni hiyo tu, hiyo mambo ya information au wawili. Mtu akiwa kama amechanganyikiwa unamuelezea kidogo, pia anatunga, tunaendelea.
Right.
Yeah.
Na nitakuwa nakuuliza pengine wale ambao walikuwa wakieleza wamepewa mafunzo yale, training zile mlizifanya.
Yes. Kwa hiyo ni kawaida wakati wa kampeni upelekwe field hivyo hivyo.
Bila shaka.
Lazima upate ile updated information, ile habari ambayo tumeletewa uwe nayo. Unaona eh? Hata hizo unasikia hizo myths unakuta tayari zimejulikana ziko. Tujue kabisa kama hii utaizungumzia, utaijibu kivipi ukikutana nayo, vile utakabiliana nayo. So hiyo mambo yote tutakuwa tumefanya, na ndio unaona inakuwa rahisi hata yeye akienda pale nyanjani anakuwa mwalimu wa ile kijiji. So kazi inakuwa rahisi.
Kazi inakuwa rahisi.
Alafu unajua kama this time vile tumefanya hii mambo ya megaphones, hakuna mambo ya kubishia tu, unajua ukikuja tu ukikawanje tu ukifanya hiyo tangazo wanatoka, inakuwa rahisi. Hata unaweza kukuta nyumba mbili tatu mnakaa, wanauliza maswali, mnajibizana, mnaridhika, mnaenda.
Unamaliza.
Ikawa ile movement ilikuwa faster.
Right.
Yeah.
Right. Na pia swala zima la elimu kupitia zile changamoto mlizopitia kwenye awamu ya kwanza.
Yeah. Yes. Yes. Round 1 Zilikuwa addressed.
Aha.
So ukikuja pale ni kama, na alafu tukasema kwamba mahali tulikuwa na changamoto ile round 1 tuanzie hapo. Unaona inakuwa rahisi wapate muda pia ujue umemalizia nao ndio. Unaona? Alafu ndio approach mbia tu tukaangalia mahali kuna watoto wengi, tulianzia hapo ndio tubaki mahali pa kumalizia. So ikawa hiyo kazi tulisucceed vizuri.
Bila shaka.
Yeah.
Right. Swali lingine ambalo lina watatiza wananchi wengi pale nje ni kwamba kwa nini hii polio vaccine haina tuseme haina timeline ya kusema kwamba at the beginning after 6 months niende nitapewe, yani inakuja tu from nowhere.
No, kuna schedule ya polio. Nafikiri unakumbuka pale zile za kawaida, mtoto akizaliwa anapata ile birth dose. Sawa eh? After 6 wiki 6 anapata polio 1, si ndio? After 10 weeks polio 2.
Naam.
After 14 anakuwa na polio 3, anakuwa amemaliza. Hizo ni za kawaida, hizo ziko. Sasa hizi booster doses tunazita boosters eh? Boosters tunazipea wakati tunaona kama kuna shida fulani.
Right.
Tunajaribu kuinua kinga ya mtoto. Unaona? So program iko kabisa. Hizo chanjo zote kila mtu iko na program, lakini ukisikia kama kuna nini, kama kuna kitu imetokezea ndio na tuna Tunainua kinga watoto. Yeah.
Bila shaka kama hivi sasa.
Kama saa hii sasa.
Right. Na swali lingine, bwana Professor, mtu anauliza kwa nini watu wazima hawapewi hii chanjo?
Unajua polio, wajua mtu mkubwa ile kinga yake tayari imekomaa, amekomaa. Mwili wa mtoto bado uko, immunity yake iko chini.
Naam.
Ndio unaona kawaida chanjo zote tuna target hawa under 5. Ukipita that stage ni kama vile sahii hata mtu ambaye anapatiwa chanjo, ni chanjo gani tunapatiana above 5 years? Unaona kama zile akina pertussis, zile DPTs nini hizo zote. Hizo tupatie watu wakubwa. Unaona? Chanjo zingine kama hizo unazo unapata kama kina COVID, ndio unaona tunaangalia ni kitu ambacho ina target mtu mkubwa ndio tunapatiana. Lakini nyingi mtoto akidevelop ile kinga yake akienda mbele hazampata tena.
Right.
Yeah.
Na kwa sasa hivi kulingana na zile takwimu ambazo umenipatia out from ile surveillance ulikuwa umenieleza ni kwamba kuna zile kaunti ambazo zimeonekana ziko na hivyo viini.
Yeah.
Na kwa mfano sasa mimi mtu mzima nataka kutravel kwenda katika maeneo kama yale. Do I need to get that polio vaccine?
No, polio vaccine tunasema kuna target. Na wale tumewa target ndio hao. Na ukisikia vile tunasema kama hiyo surveillance, vile tunasema below 14. Kwa sababu tuna suspect sasa labda hivyo viini vimempata mahali, labda ndio inaleta ulemavu. Ndio mpaka tufanye hiyo screen tuhakikishe kabisa ako free from that, ndio tumpatie matibabu mengine.
Right.
Yeah.
Na lingine ni kwamba pengine nani hapaswi katika kundi la watoto, nani hapaswi kupewa polio vaccine ama tunawapatia wote?
No, polio vile tunasema ni kwamba kama mtoto anaharisha, unajua ni ile maji. So unaweza kukuta labda wakati mwingine tunaweza tukaidelay, akipona ndio tumpatie. Kwa sababu anaweza akipatia ni maji na iende kwa choo isiwe imeingia kwa mwili. Hiyo ndio contraindication moja tunaangalia peke yake. Kwa ile kwa sababu anaweza kaitoa haitafanya kazi.
Bila shaka.
So tafadhali mtoto kama wako wakati mwingine tunamwambia tunamdelay kwanza hiyo kuharisha kukisha, then akuja apate chanjo yake. Yeah.
Na kama mzazi atafanya hicho kama kisingizio?
Ano, sasa sisi amekuja hospitali. Kama mtoto anaharisha, wewe mwenyewe unajua anaharisha, hata tukaenda pale tunahakikisha kama anaharisha.
Right.
Yeah. Na kama amepona nako tunajua amepona. Unaona? Hiyo tu tunaangalia kwenye kwa upande wa polio. Yeah.
Right. Na kuhusiana na pengine mambo ya allergy kwamba pengine mtu anasema kwamba mtoto wangu ana allergy sijui ya proteins, mtoto wangu ako na allergy sijui ya nini, does it apply kwenye polio?
No, polio hata ina allergy zote. Mimi nimekwambia mambo mengine hata ukisikiza vile wanazungumza unasikia walipopatiwa ile polio mara ya kwanza mtoto alikuwa analala sana. So unaona ni vitu zingine zinakuwa created ambazo hata hazina facts, unaona tu ni uvumi tu ambao ulikuwa na mama naye akaingiwa na uoga. Yeah, lakini polio yenyewe vile naijua haina hata ina any reaction. Yeah. Ni Kabisa.
Kabisa kwa mwili haina.
Sio kama Sio kama TT.
Joto kupanda.
Unajua kama TT wewe inakuwa na homa, unaona eh? DPT kama ile penta. Penta hiyo kawaida hata mtoto tunamwambia kabisa, mama leo mtoto homa itapanda, kwa hivyo tafuta painkillers. Angalau ikifika kesho asubuhi ndio itakuwa imetulia. Lakini polio haina hiyo.
Haina kabisa.
Haina.
Kwa hivyo wale wazazi wenye wasiwasi pale nje wasiwe na wasiwasi.
Hata wasiwe na wasiwasi. Haina shida.
Right.
Labda kama shida itatokezea, ndio maana tunasema wakati mwingine inaweza ikatokezea kumbe ni homa nyingine, aje amuone daktari tu afanyie assessment. Yeah.
Right. Na pengine tukizungumzia sasa masuala wa maafisa wa afya pamoja na madaktari ambao huwa wanatakana kutusaidia katika kuelewa haya mambo, unadhani kwamba they have played that key role ya pia kutusaidia sisi kuelewa kule nje? Manake we visit them quite often.
Unajua vile tunavyofanya, ngoja nikwambie, mimi nikwambia kwa sababu ni kitengo ambao wanaiangalia sana. Unajua kuna ile hisia, attitude ya mtu. Unajua katika kila ukienda katika session katika facility zetu zote kuanzia saa 2 mpaka saa 3 wanakuwa ni wanakalisha watu wapatie elimu ya afya.
Naam.
Unaelewana? Sasa kuna mtu mwingine anawasikia hapa wanasema ukienda asubuhi unakalishwa hapo unazungumziwa mpaka sasa utaangalia watu uangalia pattern. Mimi wakati mwingine nikienda kwa sababu hizo data ziko. Utasikia kulikuwa na topic. Utakuta pale imeandikwa kulikuwa na topic fulani inaendelea. Angalia wale walikuwa pale walikuwa na wangapi? Watu 20 ama 30. Haya, angalia ile workload ya siku. Watu walikuja wangapi hospitali? Utasikia watu wamefika around 100 ama 300.
Naam.
Sawa eh? Angalia wale wamepata session wangapi? So unaona hao wengine ndio mpaka tukanua naambia nao kanui inawezekana maybe tufanye nini? Tuongojee wakuje tuone wamejaa pale then tufanye surprise kabla hujaanza nao unaona zile masaa zao wanafika. Ndio wakalie mali una capture, okay, chukueni kama dakika zingine kama 15 20 niwaelezee ujumbe fulani.
Naam.
Sasa hizo ndizo study tunakuja nazo angalau tupate coverage watu wengi. Lakini still mwingine akisema hata wakati mwingine ifika saa fulani inakuwa hivi. Hizo malalamishi sasa. Mtu anakuja wakati anajua hizo mambo zimeisha. Ndio na wengine wanakaa. Alafu tu challenge nyingine.
Unajua Kiafrika wanaume ndio viongozi wa nyumba, si ndio?
Naam. Bila shaka.
Haya, mama ataleta hiyo elimu, utasikia akaulizwa yeye, na umesemaje? Naona mwanaume ako nyumbani, yeye ajui kitu gani kinaendelea hospitali pale. Maana mletea habari mzuri, yeye anapinga ule ujumbe wa mama. Na yeye mwenyewe ndiye decision maker. Sasa unaona, mama anatii vile. Mimi nakumbuka hata kama last time kuna kesi nyingine ya chanjo. Mama ananiambia mimi mzee alisema nisipeane mtoto. Unaona eh?
Naam.
Mzee anasema nisipeane Nikapatiwa simu, mama shika simu.
Mtoto.
Mzee aliposikia anazungumza naye alikata simu. Unaona? So it is like that. So decision ndio maana sasa tunasema hata kuna kitu tunasema pale. Kuna yani kama motivation tuone wazee wanakuja kwa facility. Akifika pale akimleta mama ama akileta mtoto, tunampatia priority, anahudumia haraka anarudi. Atupate angalau wazee wakuja kwa kama decision makers wakuja pale. Ili hata sisi tumeanza dialogues. Unaona eh? Gumzo za wazee. Unaona na mambo ya health. Ili akikuja naye pia tumwaye kama anaweza kupeana hiyo input apeleke nyumbani.
Naam.
Pate hizo mabadiliko.
Sio kwamba wakae tu wakipiga siasa.
Si kupiga siasa kila wakati wakikuja mama umesemaje? Na wewe ukasemaje? Hiyo sitaki. Kwangu haifanyiki. Hajui faida zake.
Hivyo.
Sasa hizo ndizo tunajaribu kuziaddress pole pole. Sasa tumeanza hizo dialogue za wazee, men involvement, mambo ya health. Tumeanza nutrition, chanjo, tutakuwa tukiendelea nazo. Tukipata support zitakuwa nyingi.
Naam.
Yeah.
Na inapokelewa vipi? Na wazee wenyewe?
No, wale wanakuja wana respond. Wakati tukiwa pale wana respond, tunangojea tu feedback. Unajua wakati mwingine tunataka tufanye assessment nyumbani. Je, katika pale katika mahali tumefanya dialogues kama hizo nyumbani, hiyo impact imekuwa kivipi?
Right.
Ndio tunajaribu kuangalia pole pole. Unajua changes are process. Unaona?
Bila shaka. Right. Lakini tunatumai kwamba wazee wetu wanaweza kutusikia pale nje pia, wanakuwa mmoja wa wale ambao wanachangia pakubwa katika mambo haya, na pia wabebe watoto walete hospitali na wao wenyewe.
Itaendelea tu. Yeah. Si ndio? No, wameanza, kuna wengine wanaleta. Sasa unaona hapo imefika. Lakini sasa ni pole pole.
Right.
Na wajue ndio wapate elimu nyingi. So na kama kutolea mfano mwingine out of the topic, kama hii mambo ya vasectomy. Unajua kuna lugha mzee anasema ikifanywa nguvu zako zinaisha kabisa.
Kabisa.
Na unaona ukiangalia Kenya hata labda hata wale wamefanyiwa hiyo hata 10 hawafiki. Umeelewa sasa?
Kabisa.
Sasa na kwa sababu hawajakuja kwenye forum waka understand kitu kwa vipi. Ni ile tu vumbi uko nje ndio wanadeal nao. Yeah.
Right. Lakini mimi pia nitawalaumu nyinyi maafisa wa elimu haswa katika pengine kuanzisha hizi warsha za kufundisha watu, pengine mnaweka tent mahali mnawafundisha, mngekuwa na vitu kama hivyo kwa
Ngoja nikwambie hizo zote ziko, lakini ukiangalia hata ukiweka forum wewe mwenyewe, mimi sikudanganyi, unaenda kanisa kama mimi, si ndio? Ukiangalia pale unaona ukiona watakuwa wengi pale.
kina mama.
So kana mama, si ndio? So kana mama ndio anafaidika, wazee ni kidogo. Hata uite baraza, hizi baraza tuko nazo, wakina wanakuja zaidi.
Kina mama.
Kuna siku nilikuwa nimeenda Western pale Umondo pale, siku nyingine nilikuwa nimeenda, okay, ni mambo ya kanisa. Kufika pale nilikuwa tunataka kukutana na watu. Nasikia mzee anasema mimi nimekupatia watoto na mama, si mimi niache nipumzike nyumbani. So mzee anaona tayari kule kupeana wale watoto wake wameenda.
Bila shaka. Amewakilishwa tayari.
Yes.
Right.
So kwa hivyo attitude nataka tuitoe kwanza kwa wazee. Ndio at least itatoka pole pole.
Na itatoka hiyo bwana,
Wakiwa wanakuja kwa sababu decision makers wakiingia kabisa na washike, najua mambo mazuri yatafanyika.
hawa wazee wetu. Right.
Yes.
Bila shaka. Right. Yote hayo tunazungumzia, mpenzi mtazamaji, ni kuhusiana na ugonjwa huo wa polio ambao umeweza kuanzishwa, kampeni yake imeweza kuanzishwa, na nitakupatia tu takwimu kadha wa kadha ambazo zimeweza kunakiliwa na Shirika la Afya Duniani kwa pamoja na UNICEF pale. Tunaambiwa kwamba zaidi ama hapa nchini Kenya wapo watoto ambao wako at risk ya kuweza kupata polio kutokana na kupewa chanjo kwa kiwango kidogo ambao ni low immunization coverage ambao inasababishwa kabisa pia na masuala yale ya COVID-19 interruptions, na ni kulingana tu na takwimu ambazo zimepeanwa hapo ni kati ya mwaka 2018 na 2022 takriban watoto 300,000 katika kaunti ambazo zimeweza kunakiliwa kama hotspots pale za polio, ni kwamba wameweza kuhakikisha kwamba wataweza kupewa round 3 routine of polio vaccine ambayo mgeni wetu ndani ya studio anazidi kutueleza hapa. Na kutokana na hiyo ni kwamba even if one child tests positive for polio, 200,000 other children are considered to be as well as katika hali ile ya kucontract ile virus ya polio vaccine. Lakini tukibadilisha sasa pengine kidogo, Bwana Ruphas, tuweze kuangazia pengine hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa na Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba pia baadhi ya hizi diseases watu wanazielewa. Unafikiri kwamba wamejukumika kipasavyo?
No, hiyo tunafanya, unajua kuna zile, si nimekwambia kama sasa kuna hiyo kitengo ya ukachero, hiyo tunaisema hiyo surveillance, eh?
Right.
Surveillance ndio wanatupatia data. Unaona kama kuna ene hata hiyo unasikia kama hiyo kesi ya nini ya hizo sewage nini, hiyo ni kazi yao. Ndio wanatupatia data situation vile iko. Na surveillance huwa ni kitu ni hiyo ni kitengo ambacho kinafanya kazi 24 hours. Hawalali, hata information ikitokezea usiku wana. Unaona eh? Alafu information zao hizo unaona the next 24 hours inatakana zote zifika Geneva.
Right.
No, Geneva na Geneva.
Geneva,
Pale headquarters ya nini ya World Health Organization, eh? Ndio kutoka pale ndio response tupate kitu vile imekuwa. So hiyo ndio ona all the time, hata sasa ukienda kwenye hiyo surveillance, utapata kama sasa hii wako na hiyo data, Kenya ni magonjwa gani, ni risk gani ambazo Kenya tunawa expect kitu kama hiyo. Unaona hizo data wako na zinachambuliwa kila siku.
Right.
Ndio katika ile response wanaangalia, okay, hapa tunaona ngoja tufanye kampeni ya kama juzi ulisikia kuna ile kampeni ya ile chanjo ilifanyika ya ukambi, si ndio?
Yeah, right.
So unaona ilichambuliwa ikaonekana Mombasa wako kwenye risk, kuna zile areas ambazo zilikuwa na hiyo risk walifanyia hiyo chanjo. So hiyo yote ndizo data ambazo zinakuwa shared. Tukiangalia zile pattern vile ziko, naonekana hii tukigusa mahali fulani tutakuwa tumesaidia.
Naam.
So ni kitengo ambacho kinafanya kazi 24 hours na mikutano iko karibu kila wakati. Yeah.
Right. Kwa hivyo ndipo mnapofanya kazi kwa pamoja.
Na hapo wao ndo wanatupatia direction. Kuna hii sisi wakitupatia hapa kuna tuna suspect this. So unaona kama hiyo vile imefanyika.
Right.
Hapa tuna suspect polio. So stakeholders wala wanakaa chini wanapanga ni mikakati gani tutafanya ndio hii kitu tu tuifanye. So kila wakati tuseme we are very active on that.
Right.
Yeah.
Bila shaka. Na tukizungumzia sasa pengine ile swala la jinsi ambavyo ile, kwa sasa hivi umesema kwamba mnafanya trainings kadha wa kadha. Na kuna collaboration yoyote mnafanya na mataasisi ya utafiti mbalimbali ambazo zipo?
Yes, sasa kama KEMRI. KEMRI kwanza ni one, KEMRI, AMREF, hao tuko nao kwenye upande wa research. Because hata ukiangalia kama okay, tukitoka outside this topic, ukienda mambo kama COVID, test nyingi sana tunafanyiwa hii KEMRI Kilifi. Ndio kila wakati samples nyingi wao ndio wanafanya hizo test.
Right.
Unaona eh? So tunasaidiana nao research na other NGOs wale wako interested ambao tunafanya kazi nao. Tuko nao wanapeana support ndio tufanye kazi mzuri.
Right. Kwa hivyo pia kitengo yenu inavuka mpaka side ya COVID-19?
Yote sasa unajua health ni anything ambayo tunaangalia nini? Tunaangalia afya ya binadamu.
Right.
Kwa all aspects, kwa magonjwa yote lazima awe free. Unaona paka component ya nutrition pia lishe bora iko hapo ndani. That is health.
Right.
Yeah.
Lakini mtu anaweza sema kwamba ndani ya kipindi hiki tumeweza kuwa na COVID-19, kumekuwa na hamasisho ya kudumisha usafi na mambo kama yale.
Yes. Yes.
Na iweje tena tuliweza kupata virusi hivi vya polio katika testing? Unahisi ililetwa na nini?
Unajua kuna hii mambo ya migration, hii movement. So na vile tumekuambia hiyo kitu kiangalia imetoka Garissa.
Naam.
Si ndio? Ndio ikaanzia pale Northeastern. Ndio. Sasa unajua wale ndugu zetu wakija na biashara so wanaileta huko.
Naam.
Sasa hiyo ndio maana ile mkanda wameichukulia kutoka Garissa, kutoka Somali ingie Garissa, njia wanapitia hizo zote mpaka Mombasa. Ndio unaona na tuko nao hapa, ndio maana ikija pale, so nimekwambia kabisa katika ile sample ilipatikana Garissa, analysis ile choo ilipatikana hapa ni ile ile imetoka kule. Kwa hivyo hiyo njia mali imepitia ndio ikasemekana wafanye hiyo kampeni. Vile umeona kama vile wanasemaje, one positive case inaweza ka infect over 200.
200, yeah, right.
Sasa katika hiyo chain yote tuna suspect hapo katika mali ilipitia hapo kuna chances hapo kuna watoto wamebeba. Na kama wamekuwa carriers, what does it mean? Msipo take care utasikia mkurupuko umekuja. Na unajua elewa kabisa Kenya tulikuwa declared polio free. Unaona eh? Ndio maana tunajaribu kuangalia, unaona Kenya tunasema tuna ni hiyo tu ambayo tunataka tuimalize.
Naam.
Pia waje wafanye assessment kama kila kitu imekuwa okay, then tutakuwa declared tena still ni polio free. Yeah.
Right. Bila shaka. Na bwana Nino, tukitoka sasa kutoka kwa polio, pengine tuzungumzie kidogo kuhusu hii COVID-19 ambayo bila shaka wengi ambao wanalenga sana kujikinga kutokana na COVID-19 na kusahau magonjwa mengine. Unahisi kwamba ndio kumefanyika elimu ya kutosha kwamba watu wameelewa COVID-19 pale nje?
Elimu tumepeana, forums tumefanya, lakini kuna hii kitu ingine ukiangalia mzuri, hii mambo ya politics, unajua njaa pia kuna shida.
Right.
Naona hiyo ndio challenge. Hata ukikumbuka mzuri Mombasa kuna wakati tulikuwa tumeenda chini. Kumbuka Old Town ilikuwa imevamika sana eh. Tukawa almost tuko tunaona sasa kama tunang'ang'ana. Ndio ile siku atokezea ile mkutano ilikuwa pale Mama Ngina. Unaona watu wakakuja nini kufurikana pale, unajua sasa tumeitwa na mkubwa sasa.
Naam.
Mimi I don't care hata polisi ataniambia na nimekuja mkutano mkubwa. Si ndio wakati ule sasa ndio Surge ikaanza tena.
Kainuka.
Unaona eh?
Right.
Na kutoka that time ndio hiyo pattern imekuwa hivyo. Hatujakwenda chini sana, hatujakuwa juu, tuko hapo katikati. Tuna surge. Ndio maana tunaendelea. Na unajua shida ni kwamba yani ukiangalia kuna that mentality, kwa sababu unaangalia mbona wao wanakutana. Unajua ndio maana unasema kama hiyo mkutano ingekuwa pale permanently.
Aha.
Sawa. Unaona kama sasa hivi unaona vile wanasema, so nilikuwa naangalia some information jana.
Right.
Hizi roadside meetings. Fulani amesimama pale anapitia hii njia, unakuta kumejaa kwa njia.
Bila shaka.
Tumuone mkubwa. Sasa hiyo hata hizo roadside meeting kama ingewezekana maybe watafute njia gani isifanyike kabisa.
Aha.
Then tunajua tutakuwa tumeisaidia. Yeah.
Right.
Because ukiangalia mahali ilifanyika unaona hiyo kitu iko juu zaidi. Unaona kama wakati wa Western pale, wakati wazee walienda pale kwenye sherehe pale, what happened?
Naam.
Hiyo kitu unaona Nyanza pale ikawa imeshoot kwa zile mkutano zilikuwa kule.
Imepanda.
Yeah.
Right. Kwa hivyo kwa kifupi unasema kwamba kadri ya jinsi nyinyi mko nang'ang'ana na kufanya kazi yenu kuelimisha, kuna watu wana derail efforts zenu.
Yeah. Yes, yeah. Yeah, kuna watu wengine ambao efforts wanakuwa hivyo. Because sasa unaona ukisikia mtu akikwambia sasa hii COVID imeisha. Na mimi najua kila siku hapa. Nikwambia kama kesi za Mombasa ni ngapi, uliziona jana kama unaangalia update unaziona pale. Then mtu akwambie hakuna COVID Mombasa. Sasa what does that mean?
Right.
Sasa unaona ndio kwambia ni ile hisia kwamba ni hivyo. Na ndio wengine wanaenda mwisho sikia anapatikana ndio akubali, oh kumbe iko. Sasa kuna haja uwe kama uwe na ndio wakati mwingine nauliza watu, wataka uwe example usemekane wewe uko ndani.
Ndo uweze amini, ndo tuweze kuamini.
Ndio ukubali. Sasa utakubali. Na kwa bahati mbaya labda uvuke uitwe na baba kule juu.
Aha.
Hapo utasema ni umetusaidia nani?
Naam.
So nafadhali kabisa ukubali. Unajua hii doubting Thomases tuachane na hiyo kitu. Mpaka nione kwanza ndio. Nasikia paka mwingine anakuambia mimi sijawahi kuona COVID, nionyeshe COVID iko wapi.
Wala sijui mtu mwenye ako nayo.
Sasa utaiona wapi kama hiyo mtu anakuwa isolated? Akiwa mgonjwa tunaenda tunamfungia pale. Tutakuruhusu uende kwa mgonjwa na ubebe? Yeah, it is.
Swali zuri.
Sasa niuelewe.
Right. Na pia katika upande wa kusambaza ujumbe ambao hauna uhakika kwenye masuala haya ya COVID pia imekuwepo sana.
Hizo ziko hata ukiangalia kwanza social media ziko nyingi. Yeah. Zingine hata unaona kama kwa nyingine inasemekana ukidungwa hiyo chanjo, niliona nyingine hapo. Sijui ume wako utakuwa kama saizi, utakuwa sasa hata unaona.
Naam.
Sasa unaona sasa katika ile hata mwenyewe unajua mwanaume ni mwanaume kwa sababu wewe unaitwa mwanaume kwa sababu ya hiyo kitu hapo katikati ya mguu yako, si ndio?
Naam.
Ikisema kama imeguswa, siwezi. Hapo ndo tunalinda, ndo una maintain hiyo jina. Sasa ukiambiwa ikidungwa hiyo kitu itakuwa haifanyi kazi. Unaona sasa?
Naam.
Sasa hizo vitu hizo uoga. Alafu nasikia wengine kama ile nyingine niliona nyingine anasema tu oh, wazungu wana target sijui kuua milioni ngapi wa Afrika watu nyeusi vitu kama hizo. Sasa ukiangalia ni black color. Unaona sasa kama hiyo dawa napatiwa nikufe. Unaona, are you getting it? Ndio maana nilikuwa nasema kama ile tulikuwa naambia wewe ukidungwa mara baada ya miaka 2 sijui utakuwa mara nimezungumza ndio wale wanawaambia mimi nimedungwa zote.
Aha.
Mbona sijapata hizo zote ambazo mnasema?
Bila shaka.
Yeah.
Right.
It is like that. So kwa hivyo ndio nasema the best medicine ni wale ambao kama sisi ambao tumepata hizo chanjo, tuwe open, tuelezea wale wengine ambao wanaogopa. Yeah. Uangalie kama ukisikia Mwakina kesho wamekufa, then labda wajua kuna ile nyingine bado imebaki, wanasemekana hawataishi zaidi ya miaka 2. Labda hiyo sijui kama mtu mwingine atakuwa nayo kwa kichwa. Lakini hizo zingine zote mara kubadilika rangi mara nini. Mbona hatujabadilika rangi?
Right.
Rangi yangu ni ile ile tu. Vile naambia watu nilikosa rangi ya Kitaita. Mama alinizaa haraka kabla rangi haijakuja.
Lakini sasa kutokana na elimu ile ya COVID-19, kuna baadhi ya hatua ambazo zimeweza kupigwa.
Yes.
Ukitembea utaona watu wamevaa barakoa, watu wana maintain zile vitu ambazo zimeweza, zile masharti yamewekwa na serikali pale.
Yes. Yeah.
Unahisi kwamba pengine going forward itakana hata kama COVID itatuondokea, tukichukulia serious masuala ya afya hivyo tutakuwa tunaenda mali?
Kwanza ngoja nikwambie, kuna one positive thing ambayo COVID imefanya Mombasa. Kama umekaa Mombasa hapa, unajua tangu COVID imeanza hatujapata kesi ya kolera, kipindupindu Mombasa.
Naam.
Kwa sababu kipindupindu ni uchafu. Sasa tumeogopa kolera kwanza, unaona katika ule usafi umefanya mpaka magonjwa mengine pia yameenda.
Yameondoka.
So kumaanisha kwamba inaanza kuwa na another revolution vile wanaita, whereby maybe health status itakuwa zimechange. Unaona kuna kitu utakuwa umefanya kama saa hii mambo ya nini hii mdomo tumeweka kama private parts, ndio tunaita hivyo, inafunikwa kama like another. Kwa hivyo inamaanisha magonjwa kama hii mambo ya kuchafua, nikipata dust nitakuwa nikiweka hiyo barakoa yangu. So kwa hivyo nakuta hiyo kitu pia itaenda chini.
Bila shaka.
Yeah. Italeta another change.
Lakini Wakenya ni wale wale.
Wakenya ni wale wale, lakini sasa mimi nakubali wewe with the time wanaendelea kubadilika.
Right. Watabadilika.
Yeah.
Bila shaka.
Yeah.
Na tukiangazia sasa pengine eneo hili la Mombasa, namba zetu zinazidi kupanda leo, kesho zishuke, yani tuko katika haieleweki sana kwamba tuko juu tuko chini.
Yeah.
Na hali kama hiyo wewe unaisema vipi? Are we doing good as far as the fight of COVID-19 is concerned?
No, si nzuri, lakini ukiangalia mzuri unaona sababu.
Ukiangalia mahali inatoka, angalia maybe kulikuwa na kagathering kidogo, unaona watu wakatoka. Si nimekwambia hizi mambo ya roadside, vile wanauliza roadside. Kuna kamtu kalipitia pale, watu wakakutana, ndio utapata hizo sporadic cases, kwa sababu ukiangalia sasa kuonyesha pattern, kama ukija hapa utapata maybe moja Migadini, haziwi nyingi, usikia ati kuna 10 Migadini, utapata moja Migadini, moja Magongo ama mbili Magongo, zinakuwa hivyo. So ukiangalia kuna relationship, labda kuna mtu mahali alitembea, maybe akaenda akakutana nayo akaileta, unaona. Hata ukifika nyumbani unaweza kukuta, uende nyumbani ukute, ukipima unapata either ni mwenyewe ako positive, ukimisolate pia una manage huo ugonjwa.
Naam.
Sasa naona ni hizo zile gathering, hizo vitu vingine vidogo vidogo ambavyo tunakosea ndio zinasumbua.
Bila shaka.
Ambapo siku ile watu watakuwa wamebadilika kabisa. Wajua ugonjwa ni rahisi sana. Ni usafi tu ndio inatakana. Social distance, kuosha mikono, barakoa, vitu kama hizo. Sawa? Kisha alafu gathering nyingi una avoid. Sawa. Mimi wale nasema kama mimi nasema okay, oh, naenda kwenye those meetings, lakini najua ile precautions zile nachukua. Kabisa kuingia kwa matatu, hata sasa ingia kwa matatu, umesema ingia kwa matatu vaa barakoa.
Naam.
Ingia ile matatu umekuja nayo asubuhi, wote walikuwa wamevaa barakoa. Labda ni wewe peke yako kama ulikuwa na.
Si wengi sana.
Si wengi, wengine wanakaa hivyo na wanaenda. Yeah. Mimi kuna siku nyingine hapa nilikuwa kama naingia kwa makanisa tu, kuna Sundays kuna wakati nafanya surprises.
Naam.
Naingia kwa kanisa mpaka pastor anambia, mbona pastor niliwaambia na unawaambia na umesema nini? Mbona wanafanya hivyo? Unamchallenge? Anaona sasa unataka nini sasa? Hapo hapo nakwambia kwa sababu ni kitu iko, unaona tayari vaeni barakoa, unaona? Na wako nazo. Unajua shida kama sisi nawaambia wengine sijui kama hizo barakoa mnabebea maaskari. Because sasa sana askari yuko kila mtu akona barakoa.
Naam.
Akipita hali imerudi vile vile.
Bila shaka.
Sasa unavalia askari ama unavalia ugonjwa?
Hilo ndo nilikuwa inakuja kwa swali langu lingine la ignorance hapo, na ignorance ya wananchi kuhusiana na mambo haya ya afya.
Yeah.
Unahisi pengine inaweza kutuweka kwa shida kubwa sana?
No, iko ni kama vile tunakwambia tuna address. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinatokezea. Unajua hii kitu sijui kama ni Mungu ameipanga. Yaani wakati wale wanakuwa na resistance, akipata bomb pale, unajua ameona imetokezea, atakuwa walimu kwa wale wengine.
Naam.
Utasikia ah, unajua mimi nakumbuka siku nyingine, sitaki kutaja mahali naishi.
Naam.
Nikawa siku nyingine sana nikasema, nilikuwa najoka na watoto wangu. Unajua hapa kwetu kuna mtu kwa jina fulani. Naona tayari kwenye list nimeona jina yake. Unajua si watu wanaletewa list paka na contact. Mtoto akasema si ni babake fulani. Unaona sasa? Kumbe ni hapo hapo hata si mbali na kwangu sasa. Si pale kwa babake fulani. Naambia sasa kwa hivyo mmekubali kabisa hii kitu iko eh. Hey, unaona sasa? Na wale je, okay, wao walijua na wale wengine walikuwa pale.
Right.
So automatically unajua kama babake fulani alipata na amefungiwa pale, basi ugonjwa uko.
Bila shaka.
So unakuta katika kile kijiji hiyo kesi imetokezea, imeleta lesson, watu wanachange immediately.
Watu wananyooka.
Yeah.
Watu wanasema wananyooka. Na katika line yenu ya duty bwana Ruphas, mnashughulika sana na masuala ya afya. Nyinyi wenyewe mnajikinga vipi? Manake pia lazima muweze kujikinga hapa.
Sisi hizo precautions zote tuko nazo. Unaona, si umeona niko na barakoa yangu hapa nimekuja nayo.
Naam.
Barakoa tuko nazo, sanitizer tunatembea nazo. Unaona, mimi hata ukija kwa ofisi yangu hata kwa meza iko hapo.
Naam.
Unaona? Social distance, kwanza siku hizi hata mikutano yetu huwa tunapenda kuifanya on open air. Because unajua chances of infection mahali mko open iko chini sana.
Naam.
Tukiweka ile that distance unajua hata tukitoka tunajua we are safe. Yeah. Na sanitizer tuko nazo.
Right.
Unaona eh? Alafu siku hizi kuna hizi virtual meetings ambazo zinaendelea sana siku hizi. Hii mambo ya Zoom meetings. Unaona, niko kwa ofisi peke yangu, tuna communicate na wale wengine other offices.
Right.
Unaona, tunatengeneza deal tunamaliza.
Bila shaka.
Hiyo ndio kitu ambacho tunafanya na imetusaidia. Yeah.
Mwingine anasema hapa SGR hakuna social distance na ni ya government.
Sasa hiyo ndio kwambia ndio siasa nyingine. Hata nasikia wengine wakanitaja, wengine akasema hata kwa ndege hakuna social distance.
Aha.
Yeah. Sasa hiyo nataka tu hiyo kina Mutai sasa waangalie on the higher level kwa sababu hizo ni zao sasa.
Right.
Yeah, kwa sababu kila mtu anauliza why na mbona kwa mabasi iko. Kila nataka watupatie answer.
Lakini hata wewe mwenyewe una feel kama mmoja wa wale maafisa wa afya kwamba it's not right.
You know, it is supposed to be like that. You know, unajua ni hivyo kwa sababu kama social distance ni hivyo tumesema kwa sababu tunasema 1.5 meter.
Aha.
Ndio mimi kila wakati nikienda social distance huwa nanyosha mkono. So naona hiyo tuko sawa.
Naam.
Unaona 1.5. Ikifika hivyo naona sawa. Sasa kama kwenye unaenda wale watatu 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 na wawili, si SGR iko hivyo. Watu watatu na wawili.
Right.
Eh. Sasa ile kitu tunasema ni kwamba unajua hiyo kitu ndio maana imetuletea shida hata kwa mashule. Numbers ziko kubwa, ukiangalia watoto lazima wasome. Tukasema please please restrict your child asikose hiyo mask. Mask iko very very important because unajua mask ni kama una suspect that environment kwamba iko infected, so prevent yourself from getting infection. Unaona eh? Unaona eh? Ukiangalia social distance Ni kama vile unaangalia huyu neighbor uko naye ako na sasa, what can you do?
Naam.
Ile unafanya kwamba kisha umevaa hiyo maski yako mzuri ndio uende naye, na tena ni muda kidogo tu utakuwa umefika.
Right.
Najua hata hizo ndio argument wanasema ndege sio anachuma 40 minutes flight utakuwa umefika. Unaona eh? AGR masaa ni masaa 6. Naona iko nini vile. Wewe ni kuna sababu zao wanakuwa nazo.
Right.
Unaona? Lakini still tuna advocate, so, kwa nini mbeleni tulikuwa tumekubaliana tufanye social distance? Ni mambo mengine nafikia madeni. I don't know, hiyo siasa yao, sio sitaki kuingilia zaidi.
Bila shaka.
Yeah.
Right. Lakini ni kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao you lead by the front, kwamba maafisa wa afya nyinyi ndio mnawatuonyesha mfano mwema pale.
Yeah. Social, yeah. Yeah, tunataka na unajua ndio na tukusikia nani hata Mutahi Kagwe ukimkota anakuambia vipi? Fanya vile tunakwambia. Kwa sababu mambo mengine nje inakuwa nyingine, sana mwenyewe uangalie because kitu kikupata ni wewe mwenyewe. Sasa unaambiwa kwanza, okay, we just prepare, anything can happen. So kwa hivyo wewe jilinde, uhakikishe kabisa wewe mwenyewe. Usimekane kama sasa sikie leo wewe ndio uko pale ile ICU.
Naam. Itakuwa ni makosa.
Hakutakuwa kuzuri kwako kwa sababu pale mambo ni mawili, ni either ufufuke ama uende.
Right.
Yeah.
Bila shaka.
Yeah.
Lengo kuu ya yale ambayo mnafanya round kuhakikisha kwamba afya na elimu ya afya imefanyika pale ni nini haswa? What do you want to look forward to? Yani tunataka tuishi vipi sisi?
No, unajua katika elimu ya afya tunafanya tunaita behavior change. Tunataka watu wabadilishe tabia. Unaona eh? Kwa sababu vile nimekuambia kama vile tunavyosema kama saa hii almost tunasema 60%, asilimia 60 ya magonjwa yote ambayo yanatusumbua ni magonjwa ambayo yako tunasema ni mambo ya usafi, sanitation issues, mambo ya behavior, mambo ambayo unaweza kubadilisha. Si kitu tunataka mtu atoke wapi, ni usafi tu.
Naam.
Usafi kama mambo ni mawili pale, ni usafi na lishe. Unaona eh? Kula mzuri na ufanye usafi, kwa sababu lishe yenyewe tayari inaongeza kinga yako kwa mwili. Unaona eh? Sasa kama vile unaona kama mzee hapa unakula mbangara wako unalala njaa.
Naam.
Unaona? Kinga imeenda wapi?
Naam.
Unaona? So, unaona all the time kama kula kwenyewe tayari umepata percentage fulani ya kiwa na usafi. Utakuwa sawa.
Right.
Eh.
Bila shaka.
Yeah.
Kwa dakika moja, Bwana Ruphas, nataka uzungumze na wananchi wako wa Changamwe na Jomvu ambao wanakutazama pale kuhusiana na umuhimu wa kujikinga na kuangazia swala zima la afya yao kwa makini sana. Unaweza waambia nini?
Yeah, vile tunasema ni kwamba afya ni muhimu. Unajua nikitaja health kama vile inakuwa stated by the World Health Organization, it is a complete state of social, economic and mental well-being of a person. So tukizungumza holistic health, sio ati kwamba sina ugonjwa peke yake. Angalia mazingira zote umebalance iwe well-being. Society yako kama ni usafi iko sawa. Unaona, angalia kama ni mapato yako yako sawa. Unaona eh? Katika pale utafanya nini? Uta achieve that health. Na health unajua yenyewe kwanza ndio inakusaidia. Health ndio inafanya development. Hakuna wakati ukiwa mgonjwa ushasikia wakati wote akifanya biashara ama apate kitu. Ukiwa mgonjwa tayari kama umedidimia. Ndio maana watu tunasema katika all pillars ambazo tunafanya all activities, sisi tunasema mtu awe na good health ndio ataachieve ile success ako nayo.
Naam. Right.
Yeah.
Kwa hivyo kila kitu kinategemea na afya yako mwenyewe.
Yeah, afya. Yes, yes.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeweza kuelewa mawili matatu na mengi zaidi kuhusiana na afya yako, hususan tuliweza kuanzia kule katika kuangazia chanjo ya polio ambayo natumai imekamilika ama inaendelea?
Wanamaliza kesho.
Wanamaliza kesho.
Eh.
Alright. Kwa hivyo iwapo wewe ni mzazi pale nje na mwanao hajapata hiyo chanjo ya polio, basi fanya hala hala, manake itakuwa inakamilika pale kesho. Lakini kama alivyotuambia na alivyoripoti hapa ni kwamba lazima tena sana wahakikishe kwamba kila mtoto mkazi wa Changamwe na Jomvu ambao ni kitengo chake anachokisimamia ameweza kupata chanjo ile, na ameweza pia kuzungumza umuhimu pia wa kutii zile masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao wa ugonjwa wa korona. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba sisi tunakupatia fursa ya kuelewa zaidi kuhusiana na afya yako. Kila siku ya Jumatano lazima tuweze kutenga muda kujadili masuala ya kiafya na afya bora na sio bora tu afya. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada ila kurudisha kwako wewe mtazamaji shukrani za dhati kwa kuweza kukaa chini na kututazama. Hatuchukulii hivyo.